Kila ambacho adui amekifanya kwa hila juu ya maisha yako. Kuna watu wanatembea lakini adui kawawekea mipaka, wasivuke, wasiende sehemu nyingine. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, mambo mengi yanaanzia rohoni. Adui anafanya mambo haya rohoni. Vita yetu sio mwilini, vita yetu ni ya rohoni. Na adui anapambana sisi kwa hila. Ndio maana Mungu analiambia kanisa katika Efeso sura 6 kuanzia mstari wa 10 na kushuka, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake, vaeni silaha zote za Roho pate kushindana siku ya uovu. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, bali ni juu ya mamlaka na wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nenda hospitali utaangalia kwamba sio kila mtu ni mgonjwa, wengine ni magonjwa yametengenezwa. Nenda Bugando pale, nenda hospitali hapa mkoa, nenda kila sehemu, utalia. Unapita kabisa unaangalia kusema huyu nikimwombea tu anapona huyu. Watu wanakaa hawaelewi hila adui. Sura hii ya Danieli 6 inaonyesha hila ilivyofanyika. Baada ya kuona Danieli anapata kibali, wakajua anapata kibali kwa sababu ana roho bora, ni mwaminifu, alafu Danieli ni mtu wa ibada. Adui anapotaka kukua anaua kwanza ibada. Anakuletea vitu ambavyo vitakuzuia usikae kwenye ibada. Maana kila wakati unapokaa kwenye ibada vitu vyake vinaharibika. Danieli, nampenda Danieli. Hata Danieli 6:10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea awali. Kukatiza habari, Biblia inasema, okay, mstari wa 11, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya kifalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30 ila kwako? Tena wamepanga siku 30. Siku 30 nini? Mwezi. Wanajua tu kabisa Danieli asipoenda ibadani ndani ya siku 30 kiroho chake kitashuka. Nielewe makini hapa. Nielewe makini hapa. Ndio maana mapepo yanawazuia watu wasije kanisani ibadani, ila siku sio ibada yuko mzima. Ibadani anaumwa. Nini? Yanajua kila akija ibadani ni lazima atakutana Mungu, ni lazima atafunguliwa, ni lazima atamjua Mungu. Wakamwambia siku 30 tu. Adui anavita sana na ibada. Na sio kila kanisa linafanya ibada za kumtikisa adui. Anajua kuna watu, kuna makanisa ambayo yakifanya ibada mfalme wa giza unaharibika.